Moja kwa moja basi tunakwenda kuona jengo la Mangi Mkuu. Ukisikia Mangi sasa ndio tunakwenda nyumbani kwake leo. Ndugu wapendwa watazamaji wa Chinga One Online TV, kama tulivyowaambia, hili ndilo jengo alilokuwa akiishi Mangi. Ukisikia Mangi wa Wachaga kama unavyoliona ni ghorofa moja.
Kibosho.
Ina maana Wachaga bado walikuwa wameshaanza kujenga magorofa wakati wa zamani. Ehe, tuendelee Mushi. Ehe, ikawaje sasa?
Kama unavyoliona, kwa hiyo ina maana hii baraza ilikuwa imezunguka mpaka upande wa pili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukijaribu kuangalia hata mbao zilizojenga hii ni mbao ambazo zilikuwa ziko imara. Na wakati huo sijui walikuwa wanatumia nini kunakshi hizi mbao, zilikuwa zimenakishiwa ziko vizuri. Ukijaribu kutafuta historia unakuta hii ilikuwa iko vizuri kabisa. Ndio.
Okay. Sasa kwa hapa umesema haishi mtu yoyote kwa sasa hivi.
Kwa sasa hamna anaweza kuishi kutokana na uchakavu wa hili jengo.
Sasa kama nyie kama kijiji na hii ni nyumba nasema sasa kama nyie mkiwa kama kijiji pamoja na ukoo wa Mushi, ye Mushi nani, huyu Mangi mkuu alikuwa ni Mushi.
Ni Mushi.
Sasa hili jengo kwa nini msingelifanya kama sehemu ya makumbusho, mkaleta na watu wakatembelea huku, angalau pia mnaweza mkaingiza kipato. Kuna watu ambao wamekuja kuzaliwa kunyuma nyuma kama sisi, hatukuwahi kumuona, hatukumjua. Kwa hiyo mimi kwanza leo nafurahi kufika mahali hapa. Kwa hiyo mawazo haya wewe unayachukuliaje?
Mimi mawazo hayo ni mazuri kwamba kuweza kuweka kitu cha kale kikaa katika hali ambayo basi nitakuwa ni makumbusho, kama unavyoona Zanzibar, Bagamoyo, wapi na kwingine na kwingine. Tunaona hata ukijaribu kuangalia kwa wenzetu ambao ya kwao haijazeeka kabisa, wanapata hela kwa kupitia kivutio ambao watu wanakwenda kuangalia kitu cha kale. Lakini tujaribu kuangalia pia serikali yetu imesahau sana vitu kama hivi. Kwa sababu hao walikuwa ni machifu kipindi hicho, wana nafasi, walikuwa na nafasi na walipambana sana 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 kupigania uhuru wa nchi hii, lakini imefika kama inaonekana kama kusahaulika. Sasa sisi kama ukoo hatutakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kunani hii, lakini kama tukipata mkono wa serikali wakaweka hapo mkono kidogo kwa wale watu ambao wanaoona basi.
Na basi ndugu wapendwa watazamaji wa Chinga One Online TV, kama tulivyowaambia, hili ndilo jengo alilokuwa akiishi Mangi. Ukisikia Mangi wa Wachaga kama unavyoliona ni ghorofa moja.
Kibosho.
Ina maana Wachaga bado walikuwa wameshaanza kujenga magorofa wakati wa zamani. Ehe, tuendelee Mushi. Ehe, ikawaje sasa?
Kama unavyoliona, kwa hiyo ina maana hii baraza ilikuwa imezunguka mpaka upande wa pili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukijaribu kuangalia hata mbao zilizojenga hii ni mbao ambazo zilikuwa ziko imara. Na wakati huo sijui walikuwa wanatumia nini kunakshi hizi mbao, zilikuwa zimenakishiwa ziko vizuri. Ukijaribu kutafuta historia unakuta hii ilikuwa iko vizuri kabisa. Ndio.
Okay. Sasa kwa hapa umesema haishi mtu yoyote kwa sasa hivi.
Kwa sasa hamna anaweza kuishi kutokana na uchakavu wa hili jengo.
Sasa kama nyie kama kijiji na hii ni nyumba nasema sasa kama nyie mkiwa kama kijiji pamoja na ukoo wa Mushi, ye Mushi nani, huyu Mangi mkuu alikuwa ni Mushi.
Ni Mushi.
Sasa hili jengo kwa nini msingelifanya kama sehemu ya makumbusho, mkaleta na watu wakatembelea huku, angalau pia mnaweza mkaingiza kipato. Kuna watu ambao wamekuja kuzaliwa kunyuma nyuma kama sisi, hatukuwahi kumuona, hatukumjua. Kwa hiyo mimi kwanza leo nafurahi kufika mahali hapa. Kwa hiyo mawazo haya wewe unayachukuliaje?
Mimi mawazo hayo ni mazuri kwamba kuweza kuweka kitu cha kale kikaa katika hali ambayo basi nitakuwa ni makumbusho, kama unavyoona Zanzibar, Bagamoyo, wapi na kwingine na kwingine. Tunaona hata ukijaribu kuangalia kwa wenzetu ambao ya kwao haijazeeka kabisa, wanapata hela kwa kupitia kivutio ambao watu wanakwenda kuangalia kitu cha kale. Lakini tujaribu kuangalia pia serikali yetu imesahau sana vitu kama hivi. Kwa sababu hao walikuwa ni machifu kipindi hicho, wana nafasi, walikuwa na nafasi na walipambana sana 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 kupigania uhuru wa nchi hii, lakini imefika kama inaonekana kama kusahaulika. Sasa sisi kama ukoo hatutakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kunani hii, lakini kama tukipata mkono wa serikali wakaweka hapo mkono kidogo kwa wale watu ambao wanaoona basi.
Linaweza likakaa likawa ni kivutio pia kwa upande mwingine.
Basi kama klipu hii au video hii ikawafikia nani uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, wakaja wakatembelea hapa wakafanya maboresho kidogo katika miundo mbinu tuseme ya kuingilia humu nyumbani, barabara zikatengenezwa vizuri, kukawekwa labda vigadeni kidogo. Lakini mimi kama mimi kwa ushauri nilikuwa nasema yani lisikarabatiwe, ila mazingira tu yaboreshwe huku pembeni, labda nyasi zifekwe, njia ya kuingilia iwe pazuri, kuwa kuna miavuli, watu wanakuja hapa. Ni mahali pazuri pa kumbukumbu na watu wanaweza kukaa na kupiga story.
Ni sawa. Kwa mfano uwezekano ungekuwepo, kuna hii ruti ya kwenda Marangu inayopeleka watalii kupitia Marangu. Kwa hiyo ilikuwa wana uwezo wa kusema hii ruti baada ya kupita Marangu ikapita barabara hii ya Wildlife. Wakitoka Wildlife wanashuka wanapita Kibosho Hospital, wanaangalia pia kuna kanisa la kale pale. Wanaangalia kuna daraja limejengwa na Wajerumani liko pale pia. Wakaweza wakaangalia, alafu wakaja moja kwa moja na hiyo barabara hapa, wakafika hapa, wakaweza kuona. Lakini huo ni mpango wa serikali.
Okay.
Huo ni mpango wa serikali. Kama wangeweza wakafanya hivyo, uwezekano miundombinu ya kufika hapa bado iko vizuri.
Nimeona hapa nikaribia kabisa na barabara ya lami mpaka kufika hapa kwa Mangi Mkuu.
Ndio.
Mimi nilichokuwa naomba au kushauri tu ni itengenezwe barabara nzuri, patengenezwe garden kama unavyoona huku hapajakaa vizuri, hapajakaa vizuri kihivyo, lakini jengo ya kwa ushauri wangu ili jengo libaki kama lilivyo.
Sawa.
Hiyo litaleta picha nzuri na kumbukumbu kwa vijana ambao wanaokuja ambao hawakuwahi kumkuta Mangi Mkuu kama mimi.
Hiyo kwa sababu sasa tunakaa tarehe 2 mwakani tutalizungumza kama ukoo na baadaye tutalipeleka kwenye ngazi husika ya kijiji, baadaye tutakwenda wilayani, tutakwenda kwenye tarafa, wao wanafahamu hili kwa sababu ni kitu kinachojulikana. Tungeshukuru tukaweza kupata ikawa ndio mojawapo ya kivutio cha na bila kupoteza ile historia ya Mangi.
Okay, labda swali langu la mwisho Mzee Mushi. Huyu Mangi alizikiwa wapi? Na kama hapa ni nyumbani kwake, mbona sioni dalili ya kaburi?
Kwa historia hiyo, historia ni ndefu, lakini ukweli Mangi nahisi kwamba katika pilika pilika za Wajerumani hatujajua kwamba Mangi alizikwa kwa mke yupi.
Okay, alikuwa na wake wengi.
Lakini kwa Mangi mdogo aliyekuwa hapa ambaye ni Mangi Malamia, kichwa chake kipo, fuvu lake la kichwa lipo, tumehifadhi jirani hapa, na mke wake pia tumehifadhi jirani hapa.
Na unahisi labda Mangi tangia amefariki, unaweza ukahisi kama imeshachukua takriban miaka mingapi?
Kwa miaka kwa kweli ni miaka mingi. Jaribu kuangalia hata jengo lenyewe sisi wenyewe mimi na wewe ikawa tulikuwa hata hatuwazii kuzaliwa wala nini. Kwa hiyo ni miaka mingi, ni miaka mingi.
Na hatuwezi labda hatuwezi kabisa kumpata mtoto wa Mangi yoyote.
Takriban miaka 100.
Kuna mtoto wake kweli atakuwepo bado hai mpaka sasa hivi?
Labda vitukuu.
Vitukuu.
Vitukuu na wenyewe sasa hivi ni wazee na wengine wameshaanza kupotea potea.
Okay.
Hapa alikuwa anaishi kitukuu mmoja wa mzee. Hapo alishafariki miaka mingi, miaka kama 5 iliyopita.
Okay. Ase basi. Mimi ni kushukuru tu, nimefurahi sana kufika maeneo haya. Nimekuwa nikisikia Mangi na watu wengi wanakuwa wakitutania sisi Wachaga na kutuita Mangi, lakini Mangi sasa ilitokana na jina la huyu ni chifu eh?
Huyu ni Mangi.
Ni Mangi.
Alafu yani historia yake kubwa nadhani kwamba tukija kukutana baadaye tukipata wale wazee ambao ni wabobezi kabisa, unaweza kupata historia kubwa zaidi kuliko hii tunayohadithia mimi na wewe.
Okay. Basi ni kushukuru sana Mzee Mushi kwa ushirikiano wako na mimi katika kuwajuza tu watu nini kilikuwepo kinafanyika na nini kitakachoendelea.
Ndiyo.
Yaani tusibakie tu kwenye mambo ya harusi, sijui mambo ya send off, mambo sijui ya msiba, ndio unakuta watu wanataka kufahamu vitu hivyo. Kuna vitu vingi na haswa huku nyumbani kwetu Kibosho, kuna vitu vingi ambavyo watu wangependa kuvijua. Au unasemaje?
Ni kweli yako mambo mengi, na pia kuna wakati kuna yale mashimo ya asili Ni kwamba tu kwa kipindi cha mvua tutaweza kutembelea, lakini yapo yale mashimo ambayo ni ya asili, ambayo ni mashimo ambayo walikuwa wanaingia, inakuwa kama sehemu ya kwenda kujificha au sehemu ya kutega maadui.
Wanaita Maandaki sijui.
Maandaki. Basi ni kwa sababu hii kipindi cha mvua huwezi ukapata ile jiografia vizuri, lakini ya maandaki yapo.
Okay.
Kwa hiyo tutakwenda kukaa na uongozi wa ukoo pia tuone hilo, na nitamtafuta mangi wetu. Naamini kwamba ulikuja kumsimika mangi wakati tunafanya ile shughuli ya kumsimika mangi.
Na natumaini hii clip itamfikia na ataiona vizuri.
Mangi ambaye
Hakikisha anaiona. Ndio.
Ni mangi wetu wa ukoo wa Mushi.
Okay.
Tulimchagua juzi juzi.
Hakikisha kabisa hii clip inamfikia aweze kuona mambo mazuri huko nyumbani.
Na wadau wengine mbalimbali ambao tunajaribu kuangalia kwamba nini tutakachoweza kukifanya ili haya mazingira yakae vizuri, na pia kama ni swala la kivutio inaendelea kubaki kama kivutio.
Okay. Basi mimi nakushukuru sana mzee wangu kwa ushirikiano wako siku ya leo, kwa kunipa story na hadithi hii nzuri kabisa ambayo nimeifurahia kabisa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu. Okay, na basi nikiripoti hapa kwa Mangi, Mangi ambaye mlikuwa mkimfahamu, Mangi ambaye alitawala katika mkoa wa Kilimanjaro. Hili ndilo jengo lake ambalo linaonekana. Nikiripoti kutoka hapa Kibosho, ni mimi Chinga One Online TV. Stay tuned. Hatunaga kazi mbovu, hatunaga kazi mbovu.